Zaburi ya 47, pigeni kelele, na hajasema hizo kelele lazima ziwe za namna gani. Maana yake ukiweza kusema bado ni kelele, ukisema bado ni kelele. Hebu mwanaume piga kelele. Haleluya. Hebu mwanaume mmoja aseme niko tayari, niko tayari kurudi kwenye makao yangu, kurudi kwenye uwepo, niko tayari. Mpe tena Yesu makofi. Haleluya. Chukua nafasi yako mwanaume wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu, ni usiku wa ajabu sana. Namshukuru Mungu kwa uwepo wake. Lakini cha ajabu sana sijawahi kuona mkesha wa ajabu namna hii. Bishop yupo. Senior pastor yupo. Pastor Sheila yupo. Mwenyekiti wa baba yupo. Walezi wapo. Alafu mwanaume mmoja naye yupo. Haleluya. So ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo pamoja na uwepo wa wazee hao. Haleluya. Amen. Kwa kuwa tuko wengi tunaweza tukasema amen, inaonyesha kwamba tuko wengi. Hebu kila aliyeko hapa aseme amen. Unajua, ngoja, wamama wao wanaamini kwamba wao ndio wanachangamsha ibada. Sasa nataka leo, najua watakuwa wanavizia, wanasikiliza. Nataka tuwaonyeshe kwamba sisi pia huwa tunaweza. Hebu piga hiyo kelele. Haleluya. Amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wanaume, amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Alright, tuende kwenye neno. Nilishakusalimia, si ndio? Mungu akubariki sana. Sasa tutaenda kwenye neno, alafu baada ya neno sasa tutakuwa na ombi baada ya ombi kutokana na tulichojifunza, si ndio? Andika mwanaume kurudi uweponi. Haleluya. Mwanaume kurudi uweponi. Amen. So utanisikiliza, tutajifunza, alafu baada ya pale sasa tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume kurudi uweponi. Umeandikaje? Mwanaume ndiye mtu wa kwanza kuumbwa. Nilitegemea nisikie amen. Mwanaume ndiye mtu wa kwanza kuumbwa. Na baada ya kuumbwa, Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akaona kwamba ni vema. Aha. Kwa hiyo mwanaume ndiye mtu wa kwanza kuumbwa. Alafu baada ya Mungu kumuumba mwanaume, Biblia inasema Mungu akaona kwamba ni vema baada ya kumuumba mwanaume. Aha. Kwa tafsiri hiyo sasa, mwanaume ndiye aliyekamilisha uumbaji. Kwa sababu baada ya Mungu kumtengeneza na kumuumba mwanaume, akaiona ile kazi kuwa ni njema, alafu akapumzika. Kwa hiyo mwanaume alikamilisha uumbaji. Mungu aliposema kwamba akaiona kuwa kazi ile ni njema, mwanamke alikuwa bado hajatengenezwa. Kwa tafsiri hiyo, wanawake hawakuwa mpango wa kwanza wa Mungu. Na baada ya Mungu kumuumba huyu Nzuri bila kuwepo na pengo. Tena Mungu akaingia kwenye mapumziko akijua kwamba vyote sasa viko sawa. Kwa hiyo wema wa dunia ulitokea pale mwanaume alipotokea. Biblia isemi kwamba Mungu ikamlazimu kumweka na mwanamke ili kukamilisha. No! Mara baada ya mwanaume kuumbwa, Mungu akaiona kazi ni njema. Kwa hiyo wema ulisababishwa na mwanaume. Kwa hiyo kwenye uumbaji mwanamke hakuwepo kwenye plan. Kwa sababu aliona kazi ile kuwa ni njema, akastarehe. Bado yule mwingine hajaletwa. Kwa hiyo starehe ilikuwepo kabla na wema ulionekana kabla ya wao kuwepo. Najua sasa hivi nasema Shalom leo nasumbua. Sio nasumbua, sikiliza. Twende kwenye Mwanzo. Mwanzo 1:31 tunaweza tukathibitisha kwanza hii. Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 31. Kwa hiyo mwanaume ndiye aliyehitimisha uumbaji. Na Mungu akasema okay, kazi hii ni njema. Kwa hiyo hata kabla ya mwanamke kutokea, Mungu aliona kazi ile ni njema. Kwa tafsiri hiyo, my friend, mwanamke hakuwepo kwenye kusudi la awali. Alikuja kutokea baadaye. Lakini kabla yeye kuwepo, uumbaji ulikamilika na uzuri na wema ukaonekana. Na Mungu aliona kwamba kazi ile ni njema baada ya kukamilisha mwanaume. Kwa hiyo katika viumbe vyote mwanaume alipowekwa, uzuri na wema ukaonekana. Kwa hiyo wewe umebeba sura ya ulimwengu, na ni kupitia wewe familia ile itapata sura. Kupitia wewe watoto wale wataona muonekano tena. Umenielewa vizuri mtu wa Mungu? Mwanzo 1:31. Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 31. Naomba tusomewe hii.
Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Naomba usome tena. Naomba usome tena.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya.
Narudia.
Yeah.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Aha. Aha. Aha.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku ya sita Mungu akaona kwamba ile kazi iko vizuri. Hapo mwanamke alikuwa hajatengenezwa. Kwenye sura ya pili, mstari wa kwanza pale anasema Mungu akastarehe. Lakini hapo mwishoni ukiendelea kusoma utagundua kwamba ndio Mungu sasa akaibua swala la mwanamke. Lakini kabla ya mwanamke kazi ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo mwanaume amebeba ukamilisho, na baada ya leo utaenda kukamilisha ulimwengu wako katika jina la Yesu. Utaenda kukamilisha ulimwengu wako katika jina la Yesu. Sasa nisikilize, tunaanza kwenda hatua baada ya hatua. Mungu alipomuumba huyu mwanaume, binadamu wa kwanza, zawadi ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanaume ni uwepo. Kabla ya mke, kabla ya kazi, mwanaume alipewa kwanza uwepo, presence, uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni zawadi ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanaume kabla ya mwanamke na kabla ya kazi. Alright, Genesis, Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15. Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, sio hao watu, huyo mtu ambaye bila shaka tunajua ni wewe. Naomba urudie tena.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Naomba nikuulize swali. Mungu baada ya kumtengeneza, kumuumba huyu mwanaume, akamweka wapi? Bustani ya Eden.
Edeni.
Sasa acha nikupe tafsiri. Eden maana yake ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomtengeneza Akamweka Eden, yani kwenye uwepo, then alime atunze. Kwa hiyo kabla ya ajira, presence, uwepo. Baada ya uwepo, zawadi ya pili, nini cha kufanya? Baada ya kupata nini cha kufanya, ikaja ishu ya mke. Ndio maana kibibilia na kihekima, kaka haruhusiwi kuoa kama hana cha kufanya. Ni marufuku kibibilia, kwa sababu kabla ya mke ni kazi, na kabla ya kazi ni uwepo. Kwa sababu ni kwenye uwepo utapata kazi, na ni kwenye uwepo unapata kile unachokitaka. Ndio maana leo kijana akija kwa pasta, akamwambia pasta, kijana akimwambia pasta kwamba anataka kuoa, alafu akimwambia pasta kwamba anataka kuoa mpagani, pasta atakataa, kwa sababu ameenda kutafuta nje ya uwepo. Biblia inasema msifungiwe nira na wasio, maana yake wasiohusiana na presence ama uwepo. Kwa sababu mwanaume alipoumbwa hakuwekwa dukani kwanza, aliwekwa kwenye uwepo. So makao makuu ya mwanaume yeyote ni uwepo wa Mungu. Kabla ya ajira, kabla ya kazi, cha kwanza ni uwepo wa mwanaume. Iko kwenye Mwanzo 2:15. Mungu alipomtengeneza huyo mtu, sio hao watu, no, huyo mtu, yani mwanaume, Mungu akamweka kwenye uwepo. Hata yule mke wake alitoka katikati ya. Kwa hiyo swala la msifungiwe nira lilianzia kule kwenye Genesis. Kwa hiyo kaka aweza akatoka kwenye uwepo akaenda kwenye bush fulani akamburuza mtu kumleta kwenye uwepo, anaweza akabaki kule kule. Unanielewa mtu wa Mungu? So cha kwanza ambacho mwanaume alipewa na Mungu sio mke, sio ajira. Cha kwanza ambacho mwanaume alipewa na Mungu ni uwepo. Mwanaume kutoka kwenye uwepo, ametoka kwenye maskani yake. Unafahamu mtu anaitwa samaki. Ili umuue samaki, wala usimpe sumu, mtoe kwenye maji, mtoe kwenye makao aliyoumbiwa kuishi. Atafanya nini? Atafanya nini? Ni kwa sababu umempa sumu? Kwa sababu ametoka kwenye makao yake. Ili kumuua mwanaume, usimpe wala sumu, atoke kwenye uwepo wa Mungu. Kazi zake, fahamu zake, destiny yake, kesho yake itadanja. Kwa nini? Ametoka kwenye maskani yake. Ametoka kwenye maskani yake. Kwa hiyo makao na maskani ya mwanaume ni kwenye uwepo. Leo utarudi kwenye uwepo wako katika jina la Yesu. Utarudi kwenye uwepo wako katika jina la Yesu. Mwanaume alianza kuonekana aibu pale alipotoka kwenye uwepo. Mwanaume alianza kuonekana kituko alipotoka kwenye uwepo. Mwanaume alianza kufanya vitu vya aibu alipotoka kwenye uwepo, kwenye makao yake, kwenye maskani yake. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 7. Naomba nirudie. Mwanaume alipotoka, mwanaume anapotoka, mwanaume atakapotoka, iwe ni alitoka, iwe ni anatoka, iwe atatoka, ataanza kufanya vitu vya aibu baada ya kutoka kwenye uwepo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 7, naomba nisomee.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Huyo ni Adam, ni yule mwanaume ambaye alikuwa genius, alikuwa na akili. Huyo ni yule jamaa ambaye alitoa majina ya wanyama bila elimu ya wanyama, bila kuwa na degree ya mambo ya mazingira wala wanyama. Lakini baada ya kutoka kwenye uwepo akaenda kushona kisikia kitobo kwa kutumia majani. Adam. Yule baba ambaye alitaja wanyama, aliwapatia wanyama majina, alipotoka kwenye uwepo akaanza kutengeneza blouse kwa kutumia majani. Kwa hiyo unaanza kufanya aibu unapotoka kwenye uwepo. So kinachoficha aibu ya mwanaume ni uwepo. Kinachomfanya mwanaume asifanye Siku na saa mwanaume anatoka kwenye uwepo, anafanya vituko. Kumbuka mwanaume yeye aliumbwa. Unajua mwanamke ni kama alitengenezwa. Kwa sababu Biblia inasema Adamu alipoumbwa, Mungu akampatia usingizi, alafu akatoa nini? Maana Mungu akaitengeneza akapatikana nani? Unajua kuna tofauti kati ya kutengeneza na kuumba. Na ni kweli walitengeneza, kwa sababu ukiangalia appearance, unajua sisi wanaume we are very anyhow. Kwa sababu sisi we not formed. Ngoja nikuonyeshe. Sasa nakuonyesha mfano. Najua niko na wanaume, right? Men, sisi tuko hivi. So that guy just formed us. Wao walitengenezwa. Ndio maana unaona alitumia kitu pale, muda pale kutengeneza. Kwa sababu sidhani kama mbavu tu ilitosha kumfanya dada. Mungu lazima alianza pale kudadavua vitu, ya kupeleka hivi, ya kupelekwa hivi, ya kurudi hivyo. Mwanzo 2:18. Hii ndio tofauti. Sisi Mungu ni master. Alijua wanaume wana mavitu mengi. Au. Potelea mbali. Lakini pale alitumia muda. Unafikiri kubalance hii isiende hivi, unafikiri kubaki no. Alitumia muda pale. Lakini sisi ilikuwa rahisi flat kama sinia. Imepita. Yeah. So mwanaume anafanya aibu na vituko anapoondoka kwenye uwepo. Unajua kuna mtu anakuambia mkitoka kanisani ukikutana na mwanaume anajificha. Yaani ni mshirika wa kanisani kwenu, lakini kwa sababu sasa kuna ametoka kwenye uwepo, mkikutana naye anaingia kwenye mitaro. Kwa nini anaanza kujificha? Kwa sababu ametoka kwenye uwepo. Kwa tafsiri hiyo sasa, ujasiri wa mwanaume upo kwenye uwepo. Ujasiri wa mwanaume upo kwenye uwepo. Hebu angalia, Adamu alikuwa anachati na Mungu kila jioni. Sio mahitaji, habari za huko. Kwa sababu Mungu alipotengeneza mbingu na nchi, alifanya dunia kama jimbo, akamwambia mwanaume simamia hili jimbo, mimi narudi kwenye jimbo la mbinguni. Ndio maana Biblia inasema nchi nimewapeni nyie, alafu mbingu ni za mimi Mungu, ni za kwangu, si ndio? Sasa walikuwa wanachati habari, sawa. Lakini baada ya kutoka kwenye uwepo, jamaa alikuwa hana ujasiri tena. So mwanaume akitoka kwenye uwepo anakosa ujasiri. Leo utarudi kwenye uwepo. Leo utarudi kwenye uwepo. Leo utarudi kwenye ujasiri wako. Sasa kuna nini kwenye uwepo hadi sisi turudi kwenye uwepo? Hivi mimi mwanaume kuna nini cha kwangu kwenye uwepo? Unanielewa sasa? Ili nishawishike kurudi kwenye uwepo, mimi mwanaume kuna nini huko kwenye uwepo? Uko tayari? Uko tayari? Kuna akili zangu. So akili za mwanaume ziko kwenye uwepo. Akili za mwanaume ziko kwenye uwepo. Akili za mwanaume ziko kwenye uwepo. So kuna nini kwenye uwepo hadi usiku wa leo nifanye maamuzi ya kurudi? Kuna akili zangu kwenye uwepo. Aha. Kwa hiyo kurudi kwenye uwepo ni kurudi akilini. Kurudi kwenye uwepo ni kurudi akilini, kwenye akili zangu. Kwa sababu kila unapokuwa nje ya uwepo, mwanaume yote ambaye yuko nje ya uwepo ni kichaa ambaye bado tu hajafanikiwa kupata makopo. Ni kwamba tu hajafanikiwa kukutana nao mtaani, lakini unapokuwa nje ya uwepo ni kichaa. Kwa nini nirudi kwenye uwepo? Akili za mwanaume ziko kwenye uwepo. Kwa hiyo kurudi uweponi ni kurudi akilini. Kwa hiyo kama tunasema ni usiku wa kurudi kwenye uwepo, kwa tafsiri ni usiku wa kurudi kwenye akili zako. Akili zako zitaonekana katika jina la Yesu. Tuende kwenye Mwanzo 2:19 hadi 20, utanisomea. Mwanzo 2:19 hadi 20.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Aha. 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 Kwa hiyo Mungu akamletea Adamu kila aina ya wanyama ili Mungu aone. Ili Mungu aone mwanaume atawahitaje wale wanyama. Mungu akijua kwamba huyu jamaa kwa muda huo bado alikuwa kwenye uwepo, alikuwa bado hajavuruga. Umenielewa vizuri? Hapo bado hawajaondoka kwenda kushona vitopu kwa kutumia majani, bado alikuwa kwenye uwepo, na Mungu anajua kwamba uwepo ndio akili ya mwanaume. Kwa hiyo Mungu alijua kwamba huyu mtu yuko kwenye kisima cha akili, ngoja nione atawahitaji. Mungu alimkabidhi wanyama, alafu yeye aamue atawaita namna gani. So uwepo na kufanya uaminike. Uwepo na kufanya uaminike, kwa sababu Mungu alimletea wanyama alafu aone, ngoja nione atawahitaji. So uwepo na kufanya unaaminika. Sasa angalia kilichotokea mstari wa 20 sasa. Mstari wa 20.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa, akawapa majina yao.
Adamu akafanya nini? Hakuwa na certificate, hakuwa na diploma, hakuwa na cheti, ila alikuwa na uwepo. Kwa hiyo akili za mwanaume ziko kwenye uwepo. Siku alitoka kwenye uwepo, hata ungemuuliza yule mnyama ulimpa jina gani, hata kukumbuka asingeweza kukumbuka. Mwanaume anakuwa mjinga anapokuwa nje ya uwepo wa Mungu. Mwanaume anakuwa mjanja anapokuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ili uwe mjanja lazima urudi kwenye uwepo wa Mungu. Ili mtu awe mjinga atoke kwenye uwepo wa Mungu. Sisi kukusanyika usiku wa leo tunaonyesha dhahiri kwamba tunataka kurudi akilini. Huyu mwanaume hakusoma chochote kuhusu wanyama, lakini kwa sababu ya uwepo, akafanikiwa kuwataja na kuwapatia wanyama majina. So uwepo umwezesha mtu kufanya yasiyotendeka kibinadamu. Naomba nirudie, uwepo umwezesha mwanaume kufanya yasiyotendeka kibinadamu. Uwepo umfanya mwanaume kufanya yasiyofanyika au yasiyowezekanika kibinadamu. Kibinadamu haiwezekani unaletewa mnyama unampa jina, anakuja tembo unampatia jina, anakuja simba unampatia jina, anakuja twiga unampatia jina. Je, uliwahi kusoma masuala yote ya wanyama? Hata masuala ya mazingira, certificate hakuna. Hujawahi kukutana hata na mtu? Hapana. Kwa hiyo uwepo unamwezesha mwanaume kufanya yale ambayo kibinadamu yasingefanyika. Kwa tafsiri hiyo, my friend, mwanaume hawezi akafanya chochote cha kudumu bila uwepo. Huwezi ukafanya chochote cha kudumu bila uwepo. Unaweza ukajaribu kupush push, hakitadumu. Na Biblia inasema kwenye Mhubiri 3:11, anasema kazi za Mungu hudumu. So uwepo unamwezesha mwanaume kufanya yale ambayo kibinadamu yasingetendeka. Kwa sababu leo tutarudi kwenye uwepo, utaenda kufanya maajabu katika jina la Yesu. Sasa hii itakufanya ugundue ni kwa nini mwanaume mwenzetu Musa alimwambia Mungu, hatutaenda kama hautakwenda pamoja na sisi. Twende kwenye Kutoka. Kutoka 33:15. Kutoka 33:15. Kitabu cha Kutoka 33:15. Kitabu cha Kutoka 33:15.
Biblia inasema Kutoka 13, Kutoka 33 na mstari wa 15.
Aha. Aha. Aha.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Aha. Aha. Huyu ni mwanaume aliweka mgomo. Akasema kama uwepo wako, kwa sababu anajua kwamba uwezo wa mwanaume upo kwenye uwepo. Kwa hiyo hauna pa kwenda bila uwepo. Unanielewa mtu wa Yesu? Ile project, ile kampuni, ile biashara, ile elimu haina pa kwenda bila uwepo. Kwa hiyo ni vizuri kusitisha kila kitu na kuweka masuala ya uwepo sawa sawa. Mwanaume akishakuwa na uwepo, huyu ana akili. Ili uwe na mwendo, lazima uwe na uwepo. Hauna pa kwenda kama huna uwepo. Mwanaume mwenzako alimwambia Mungu, sitasogeza mguu hapa kama uwepo wako hauko pamoja na mimi. Kwa sababu alijua, yeye ndiye aliandika Mwanzo, anajua kwamba mwanaume aliyemtangulia Alifanikiwa kufanya mambo yanayopitiliza elimu kwa kutumia uwepo. Alijua kwamba mwanaume yule alifanya vituko baada ya kutoka kwenye uwepo. Kwa tafsiri hiyo sasa Musa anahitimisha kwa kusema kwamba bila uwepo Mungu sisogei hapa, kwa sababu chochote unachokifanya nje ya uwepo ni aibu. Chochote unachokifanya nje ya uwepo ni aibu. Ninafurahi kukuambia leo utarudi kwenye uwepo. Utiisho wa mwanaume uko kwenye uwepo. Utiisho wala sio kwenda gym. No, no. Kwenda gym ni kuzuri, lakini jibu la kwanza lazima uingie kwenye uwepo. Wafalme wa Kwanza 2:2. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Ile andiko nilijaribu kidogo asubuhi redioni kuliweka sawa, naomba tena tulisome. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 2.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Ya ulimwengu wote, basi uwe hodari.
Anaposema naenda nje ya ulimwengu wote, hii ni lugha, ni vocabulary, ni msamiati ulikuwa unatumiwa na wale mababa wa imani wa Agano la Kale kumaanisha kwamba sasa analala. Kwa hiyo kusema anaenda nje ya ulimwengu maana yake sasa anaenda kupumzika, anaenda kwa baba. Lakini anamwachia huyu ujumbe kwamba uwe hodari.
Mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume.
Jionyeshe kuwa mwanamume au mwanaume. Haitoshi kuwa mwanaume, lazima ujionyeshe kuwa mwanaume. Sasa nisikilize. Huwezi ukajionyesha kuwa mwanaume bila uwepo. Huwezi ukajionyesha kuwa mwanaume bila uwepo. Kwa sababu kwenye uwepo ndipo penye akili ya mwanaume. Kwa hiyo kujionyesha kuwa mwanaume inataka uwe na akili ya kule kwenye uwepo. Anaposema jionyeshe kuwa mwanaume, haimaanishi ule ubishi wa wanaume. Unajua kuna wanaume wabishi, anafikiri kujionyesha kuwa mwanaume ni kuwa mbishi. Anaambiwa nawa kabla ya kula, hataki kunawa kabla ya kula, lakini akisha kula sasa ndo anataka kunawa. Kujionyesha kuwa mwanaume haizungumzii uwezo wa kula pilipili. Unajua kuna mtu anakula pilipili 8, anasema mimi ni mwanaume. Wala hazungumzii hiyo kitu. Anaposema jionyeshe kuwa mwanaume, hazungumzii uwezo wa kupiga kelele. Anaposema jionyeshe kuwa mwanaume, hazungumzii ule uwezo wa kujitambulisha. Unajua kuna wale wa baba kila siku mbele ya watoto, mimi ndiye baba, mimi ndiye baba. Hawajakataa. Kwanza hawajakataa. Wewe ndio uko na wasiwasi. Kwa hiyo anaposema jionyeshe kuwa mwanaume, hazungumzii kujitambulisha. Mimi ndiye. Mwambie kuna siku hichi kidole kitadumbukia. Endelea. Kujionyesha kuwa mwanaume sio kujitambulisha. Hapa anazungumzia uwezo wa kufunua akili inayotoka uweponi. Kujionyesha kwa mwanaume ni kufunua hekima na akili iliyofichwa uweponi. Kwa hiyo mwanaume anayeweza kujionyesha kwa mwanaume ni mwanaume anayeishi kwenye uwepo. Kwa mfano, tumeona kwamba huyu mwanaume wa kwanza alipokuwa kwenye uwepo Eden, aliletewa wanyama akawanemu, akawapatia majina, pale alijionyesha kuwa mwanaume. Siku alianza kushona blausi kwa kutumia majani, hakujionyesha kuwa mwanaume. Kwa hiyo huwezi ukajionyesha kuwa mwanaume kama uko nje ya uwepo. Mwenye uwezo wa kujionyesha kuwa mwanaume ni yule ambaye yuko uweponi, kwa sababu uweponi kuna akili ya mwanaume. Azungumzii kujionyesha kuwa mwanaume, azungumzii ule ubabe wa mwanaume au ile jeuri. Hata akiona fuso kama yuko na mke wake, anaambia usikimbie, hii fuso ikinigusa mimi lazima itakuwa vipande vipande. Azungumzii hiyo. Azungumzii hiyo. Unajua kuna ule ujasiri wanaume hata kama anajibu hapa, anakwambia mimi nitakaa kabisa. Anakaa kwa tabu hivi kama vile kitu fulani. Azungumzii ujasiri na ubabe wa namna hiyo. Kujionyesha kuwa mwanaume maana yake ni kufunua na kudhihirisha hekima na akili zinazopatikana kwenye uwepo wa Mungu. Nisikilize. Kuna akili inayopatikana kwenye uwepo wa Mungu. Kuna akili ambayo haiko kwenye kitabu chochote duniani. Kuna akili ambayo haiko kwenye diploma yoyote. Kuna akili ambayo haiko kwenye degree yoyote. Kuna akili na hekima ambayo imefichwa kwenye uwepo wa Mungu. Huwezi ukagusana nayo kama uko nje ya uwepo wa Mungu. So akili ni hazina Kila mwanaume atakayethubutu kuishi kwenye uwepo. Narudia, akili ni hazina iliyofichwa uweponi kwa ajili ya kila mwanaume anayeamua kufanya uwepo wa Mungu kuwa maskani yake. Mwanaume anaishi kwenye uwepo wa Mungu, huwezi kumdanganya jumla jumla. Unaweza ukaenda, lakini kuna mahali tu itakataa. Hii ni kwa sababu kwenye uwepo kuna akili na hekima. Ndio maana kuna watu hawajasoma, lakini kwa sababu ni watu wa uwepo wa Mungu, wakifungua kinywa wanaongea neno ambalo nahisi huyu bibi amesoma, huyu babu amesoma, mbona hajasoma? Mbona anaongea kitu ambacho kinafanana? Ni zaidi ya elimu, ni zaidi ya elimu, ni zaidi ya wasomi. Hii ni kwa sababu kuna akili na hekima ambazo Mungu aliamua kuficha uweponi kwa ajili ya mtu atakayelipa gharama ya kuishi kwenye uwepo. So hii akili ndio itakayokutofautisha. Sasa nizungumzie akili na mwanaume. Akili ndio maisha ya mwanaume. Toka kwenye kitabu cha Mwanzo. Yaani nguvu ya mwanaume ni akili. Nguvu ya mwanaume ni akili. Uzuri wa mwanaume ni akili. Ndio maana sasa tunaga lukalio wala lipstick. Hatuna. Kwa nini? Akili ndio uzuri wa mwanaume. Nguvu ya mwanaume ni akili. Ndio maana mara zote Biblia inapozungumzia akili lazima na neno mwanaume lifuate hapo. Akili na mwanaume. Kwa hiyo akili na mwanaume huwa vinakwenda sambamba. Hii ni kwa sababu oxygen ya mwanaume ni akili. Yaani akili kwa mwanaume ndio kama oxygen yake. Chakula cha mwanaume ni akili. Unajua wanawake wao ni tofauti. Sababu wanawake wao nguvu yao ni maneno. Ndio maana hata kama mdada ni tajiri au amesoma namna gani, unaweza kushangaa anaolewa na mtu wa kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno. Yaani kaka anamchezesha maneno pale, dada, siku ya kwanza niliyokuona nilipata homa, nikala kona. Anashawishika. Yaani kwa sababu tu maneno yanafanana, nilipokuona nikapata homa, nikala kona, anabebwa. Hii ni kwa sababu chakula na nguvu ya wanawake ni maneno, lakini akili na chakula cha wanaume akili. Ni akili. Ni akili. Ndio maana si wanaume wanaitwa, wanaume hawaitwi wasaidizi. Mwanaume anaitwa kichwa, akili. Kwa hiyo injini ya mwanaume ni hii. Kwa hiyo sifa ya mwanaume ni akili. Kama una akili hauna sifa. Na hii akili iko kwenye uwepo. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Umahiri wa mwanaume ni akili. Ushujaa wa mwanaume ni akili. Makeup ya mwanaume, cosmetics ya mwanaume ni akili. Ndio maana wanaume wala hawahangaiki hata kunyosha nguo. Ndio maana mwanaume anavaa nguo, ni suruali imejikunja, kumwambia mke wake akamwambia nyosha, anambia hamna shida, napanda toe upepo utanyosha. Hawana kama vitu vingi. Ishi iko hapa. Ndio maana likitokea tatizo dogo tu, tatizo dogo, mke anaweza kusema baba uza shamba, uza gari. Mwanaume anamwambia hapana, hapana, hii itaisha. Kwa nini? Hapa ni tofauti. Sisi hapa tumekusudiwa hapa kujaa hapa, kujaa. Ndio maana mwanamke anaweza akaongea masaa 6, mwanaume akakaa kimya, akaongea tu neno moja likanyamazisha kila kitu. Akili. Mwanaume msubiri sana vitu vingi. Mwanaume hata akija kanisani mkamwambia oh, hujapendeza, akamwambia hamna shida, si niko tu hapa kanisani. Lakini mwanamke kama tu oh, hujapendeza, umevaa wigi, kichwa chako kama pera, utaona anavua wigi, anaweka kwenye kwapa. Angalia makucha yako, utaona anaanza kuyang'ata, unaona anaanza kulia. Kwa nini? Wao ni watu wa maneno. Yaani ushindi wao ni maneno. Ushindi wa mwanaume akili. Na hii akili iko kwenye uwepo. Ndio maana leo pastor akisimama hapa akimkosoa mdada, we dada unaimba vibaya, alafu akamkosoa na Kipemba, wewe mwanaume unaimba vibaya. Mwanaume na Kipemba akamwambia hamna shida, nilikula tu na barafu. Lakini mdada atalia pale, kama ndivyo siimbi tena, siimbi tena, atashuka madhabahuni, atarudi kule mwisho. Lakini Kipemba atakaa pale pale na keyboard anaendelea, twende juu sasa. Kwa nini? Wanaume hawasumbuliwi na watu wenye akili. Sasa ukikosa akili utapepesuka. Ndio maana mama akipika wali, mtoto wa kazi akatengeneza mchuzi, alafu baba akaja jioni bila hata baba kujua nani aliyetengeneza wali na mchuzi. Baba akafanya kosa bila kujua, akasema jamani, huu mchuzi ni mzuri kuliko wali, natamani situmie wali, tumie tu mchuzi. Mama ataenda ndani, nguo za mtoto zitakusanywa, kesho mtoto atakuwa jobless, apoteza ajira.
Lakini mwanaume iko hapo kwenye akili. Kwa hiyo kurudi uweponi ni kurudi kwenye heshima yako. Akili yako itatokeza leo katika jina la Yesu. Akili yako itatokea leo katika jina la Yesu. Uwezo wa mwanaume uko kwenye akili. Yaani uwezo wa mwanaume ni akili. Uwezo sio kifua wala sio misuli. Uwezo wa mwanaume kwenye akili. Na Mungu ndiye alidesign hivyo kwamba mwanaume anarun maisha kwa akili, mwanamke anarun maisha kwa maneno. Fulani amesemaje? Yaani mimi kwa sababu mimi ni mpumbavu mimi. Hey. Naomba namba ya pastor. Lakini mwanaume anaweza kusema hamna shida, kwa sababu yeye anajijua. Kwa hiyo tofauti kati ya watu wawili, mwanaume alidizaniwa kurun maisha yake kwa akili. Kwa hiyo mwanaume akitoka kwenye uwepo, ametoka kwenye akili, na akitoka kwenye akili hali itakuwa mbaya kuliko ule upande wa pili. Kwa hiyo mwanaume ameitwa, oxygen ya mwanaume sio tu inayotokana na mazingira. Akili ni kama oxygen ni ya muhimu kwa mwanaume, ni ya muhimu kwa mwanaume. Tuende kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 na 7. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Kwa hiyo kujionyesha kuwa mwanaume ni kutumia ile akili iliyoko kwenye uwepo. Unajua kuna mtu mwingine yeye anafikiri kujionyesha kuwa mwanaume yani ni kuwa na siri. Kuna baba ana siri, ananunua kiwanja, mama ajui, mtoto ajui, ni siri. Yeye anafikiri kushirikisha familia yake, anafikiri ni udhaifu, anafikiri ni mazoea. Ndio maana kuna baba mtoto akimrukia tu anacheza, anaambia usinizoee, mimi naomba mtoto usinizoee, fuata mama yako jikoni. Sio Biblia haimaanishi hivyo. Kuna mtu anafikiri kujionyesha kuwa mwanaume ni kuadhibu watoto. Yaani mgongoni anaweka faru, kwa sababu muda wote atamnasa mtoto, anaweka hata waya wa TANESCO kwenye kiuno, ili mtoto akilianzisha tu anachoma ule waya, anamcharaza, alafu anakuambia mimi ni mwanaume usinize. Wala Biblia haimaanishi hivyo. Ndio maana wanaume mara nyingi ukijaribu kuwaona hata tabia yao ni kama vile wanatembea kwa unyenyekevu. Sio unyenyekevu, ni magonjwa yanayotokana na kuficha yale masiri. Unajua, unapokuwa na masiri yako mwenyewe, unapoongea ni kama vile unacheua. Unapokusanya unakusanya taarifa zinakuwa asidi ndani yako. Unaanza ribo, zinaanza kuwa na marasta barabarani, alafu unaanza kutembea unafikiri unyenyekevu. Kumbe sio unyenyekevu, ni taarifa kule ndani zimekufyonza, zimekwisha. Kwa sababu wewe unaamini kwamba kujionyesha kuwa mwanaume ni kubeba siri mwenyewe. Umenyang'anywa ploti, hutaki kushirikisha yeyote hapo nyumbani, mtaji umepotea, hutaki kumshirikisha mtu yeyote. Ulikuwa na hela kwenye akaunti milioni 100, ukajaribu kufanya biashara kwa siri, milioni 100 zikapigwa, unarudi nyumbani kama mfalme umenyong'onyea. Mama anakuuliza shida nini? Naambia hapana, usinizoee. Mwanaume ni ukimya, mwanaume ni kufunga mdomo, mwanaume lazima nijionyeshe kuwa mwanaume. Sasa Biblia haimaanishi hivyo. Kujionyesha kwa mwanaume ni kutumia akili, sio kwenye uwepo. Yaani kuna mtu yuko ndani ana siri ambayo akisema tu anapona pale pale, sio kwa kuombewa. Kuna siri tu akisema kwa mama, kuna siri tu akisema kwa first born wake, anapona pale pale. Lakini anasema najionyesha kwa mwanaume na kusanya taarifa. Kuna mambo mabaya kazini, sitamwambia mtu, mimi ni mwanaume. Kwa unashangaa kila siku anatembea hivi, kesho kutwa hivi, siku itakayofuata ataanza kutembelea ile kitu. Kataa. Petro wa kwanza 3:7.
Biblia inasema, kadhalika ninyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili.
Kwa nini? Hii ni kwa sababu akili imeelekezwa kwa wanaume. Hajasema wanawake kaeni. No. Na azungumzii tu, sio lazima awe mke wako. Iwe ni kampuni, iwe ni NGO, iwe ni shirika, iwe ni project, yeyote ambaye anaitwa mwanamke, mwanaume, hata kama ni staff, hata kama ni mfanyakazi wake, akili lazima iwepo pale mahali. Na hii akili haiwi upande ule pale, inakuwa upande wa mwanaume. Sasa adui alipogundua kwamba mwanaume anaoperate kwa akili, akaanzisha mikakati ya kumtoa kwenye uwepo. Mwanaume ana nguvu ya ubunifu, lakini huu ubunifu umefichwa kwenye uwepo. Kwa hiyo adui akikutoa kwenye uwepo, anajua hautaweza kusafiri tena. Mbao au miguu ya mwanaume huwa ni akili. Kwa hiyo akinyang'anywa akili, amenyang'anywa miguu, hataenda popote. Hii akili iko kwenye uwepo. Kwa hiyo ukitolewa kwenye uwepo, umetolewa kwenye akili, na akili ndio kama miguu yako ya kutembelea. Kwa hiyo kama uko nje ya uwepo, maana yake uko nje ya akili, utaenda popote.
Sio watumishi wangapi wanaanzisha huduma, wanatokea tu wanawake wawili huko ndani, wanawake watatu, wanaivunja vunja vipande vipande. Unasikia tu taarifa kwamba miaka fulani huyu mtumishi kanisa lake lilikuwa kubwa, lakini kuna wanawake walisimama, walikuwa wanatumika si kupamba, wakapindua kanisa, wanawake wawili. Kwa sababu ukishakosa akili, kila kitu kitalia Eloi Eloi lama sabachthani. Akili. Hajasema tukae kwa kunena kwa lugha. Iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye shirika, haukai nao kwa kunena kwa lugha, unakaa nao kwa akili, kwa sababu wakipata mwanya watamleta tena Lucifer. Kumbuka pale Eden, aliyemuingiza Lucifer pale alikuwa ni mwanamke. Kwa nini shetani alibisha hodi kwa mwanamke? Shetani hakuongea na Adamu, aliongea na mwanamke, kwa sababu anajua Adamu ni lijitu lililoandikiwa kuwa na akili, litalipindua, litagundua mtego, ngoja nipite kwa mwanamke. Iwe ni kwenye kampuni, iwe ni makanisani, especially makanisani, watu wanaotumika siku zote makanisani kupindua na kuvunja huduma huwa ni wanawake, kama wanaume wakikosa akili. Hatukai nao kwa tenzi za rohoni, liko lango. No! Hajasema kaeni nao, hajasema kaeni nao kwa pambio, kaeni nao kwa akili, kwa sababu wana desturi ya kutumika kumleta Lucifer kwenye Eden. Swali moja ni hili, kwa nini Lucifer akumfesi mwanaume, akamfesi mwanamke? Alijua mwanaume ana akili, atagundua trick, akapita kwa mwanamke. Mpaka leo usipokuwa na akili, iwe ni kampuni, iwe ni taasisi, iwe ni kanisa, wataiangusha hapo chini ukitoa macho hivi, na wataiangusha wakinena kwa lugha. Raya, asante kwa kunena kwa lugha, lakini na apply akili. So tunawanyamazisha kwa akili. Kama una akili utawanyamazisha, watanyamazisha hiyo kampuni, watanyamazisha hiyo huduma. Ni kwamba Mungu hayupo, atakuwepo na upako utakuwepo, lakini wakipata mwanya hawaheshimu hata upako wale, hawaheshimu hata matendo ya Mungu wale. Wakipata tu nafasi, kama kawaida, wanamwazima Lucifer kinywa. Na mwanaume akikosa akili, ngoma inaenda hapo chini. Unaanza kusema Mungu aliniita live, nakumbuka nikiwa mlimani. Unakumbuka kwa mlimani itatusaidia nini? Umepoteza akili. Naomba kila mtu arudi akaokote akili zake alizodondosha mahali leo. Haleluya. Kurudi uweponi ni kurudi akilini. Nilisema. Angalia Mithali 6:32. Mithali 6:32. Siku zote anayepoteza akili huwa ni mwanaume, sio mwanamke. Wao hawajaandikiwa hiyo, wao ni wataalamu wa maneno. Ndio maana hata kama hajapendeza ukimsifia utaona kweli Kwa hivi kabisa haina shida. Hata kama amevaa turubai, wewe msifie umependeza. Yaani hii sasa leo ndio kali. Kweli twende, twende. Sio upande wa akili. Sisi ni upande wa akili. Lakini ukipoteza hiyo akili, nakwambia sokoni utakuzia hata trouser ambayo ina mguu mmoja. Ukipoteza akili watakunyorosha. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye family, iwe ni kwenye ngazi ya kanisa. Biblia inaposema ishini nao kwa akili, hazungumzii tu kwenye ngazi ya ndoa, na I'm sure hata kwenye ngazi ya kanisa. Mwanaume akikosa akili itakwenda. Kanisa ni ya Yesu, lakini utaona kanisa ya Yesu ikienda hivi. Yesu alisema nalijenga kanisa langu. Hakusema kanisa letu, la kwake. Maana alikuwa na akili. Kwa hiyo maana yake asiye na akili la kwake litawezwa. Kwa hiyo usije na ukajumuisha huko. Nalijenga kanisa litawezwa. Kwanza una akili. Kanisa lisilowezwa ni la mtu mwenye akili. Kwa nini Yesu hakuanza huduma mapema? Biblia inasema aliongezeka kwanza kwenye akili. Amefika miaka 30, akili imeshakaa sawa, akaanza mchezo wa kumvuruga Ibilisi. Mithali 6:32.
Mithali 6:32, Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Huyo mwanamke hana akili.
Mwanaume.
Hivi unaona maandiko yote yanaonyesha kwamba akili imeelekezwa kwa Kwa hiyo miguu ya mwanaume ni akili.
Mwanaume.
Naomba usome tena hilo andiko.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Mtu anayezini na mwanamke bila shaka ni mwanaume. Mwanaume azinie na mwanamke hana akili. Kwa tafsiri hiyo sasa, uzinzi huwa unaiba akili. Oho. Oho. Uzinzi huwa unaiba akili.
Sasa shetani anakutoa kwenye uwepo ili uanze kufanya vituko. Kwa hiyo mwanaume akishatolewa kwenye uwepo atafanya vituko. Anasema azinie na mwanamke hana akili. Tuko wanaume hapa, si ndio? Nataka nizungumzie njululu au uzinzi. Biblia imetufafanulia wazi. Na vijana nisikilizeni vizuri sana. Na lazima tuseme kuna shida. Shida ya ulokole wetu, yani tunajitenga na mambo fulani kama kisiwa. Habari ya kutaja kama ni saa kuzungumzia njululu tuweke wazi. Hamna haja kupindisha pindisha mambo. Njululu kazi yake ni kuiba ufahamu. Mnasikia vijana? Mbona wanavyocheka nafikiri mimi nachekesha. Haya mambo tuyaseme bila aibu. Unajua tuna ulokole fulani. No, tuweke mambo wazi. Hello, unasikia? Hapo kadogo hapo. Unasikia vizuri? Nikisema njululu unaelewa. Kazi yake ni kuerode, ni kuerode ufahamu. Lakini Biblia inapozungumzia akili hapo haijaelekezwa kwa mwanamke, imeelekezwa kwa mwanaume. Kwa hiyo ni kama vile ishu ya akili inamhusu sana mwanaume. Umenielewa mtu wa Mungu? Popote na kokote ambapo umepotezea uwepo, usiku wa leo utarudishiwa katika jina la Yesu. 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 Nimesema uzuri wa mwanaume ni akili. Ulikamata hiyo point. Uzuri wa mwanaume ni akili. Unajua anyway, unajua kwenye huduma unakutana na vitu vingi. Mama mmoja aliniambia kwamba ndoa yake haiko vizuri na ni bora sasa ivunjike. Kwa nini? Mimi sisikii maneno yote mazuri. Kwa mfano, no, mtumishi hata anidanganye. Anidanganye basi kwamba mimi ni mzuri, anidanganye hata nimependeza, anidanganye, yani aniambie uongo kabisa. Si unaona wale wako kabisa wenye hizi shida za nani? Wana mambo mengi. Yeye mwenyewe anasema anidanganye tu. Anashindwaje kunidanganya kwamba wewe ni mkali hata kama sing'ati? Nikagundua wala shida yake haiko kwenye prayer. No, sio habari ya maombi. Mwanaume ni mtu wa kufeed ufahamu. Ni mtu wa kufeed information ili abadilishe ulimwengu wake. Leo Bwana atakurudisha mahali katika jina la Yesu. So tunatoka uweponi kwa uovu, kwa kufanya uovu. Hata kama sijapangilia, naamini utakuwa umenielewa. Kwa sababu anaizini na mwanamke automatically hana tena nini? Na akili huwa inapatikana uweponi. Kwa hiyo maana yake ameshatoka. Nini kilichomtoa uweponi? Uovu. Huwezi ukawa mbunifu. Uzinzi huwa unaua uwezo wa ubunifu. Ndio maana walimu wanaweza kukuita shuleni wakakwambia huyu mwanafunzi alikuwa number one, number one, number one, number one. Siku alijiunga na watu ambao tunajua kabisa wanajihusisha na mambo ya njululu, naye ndiye alianza kuporomoka. Kwa nini? Ile dhambi kazi yake ni kupiga ufahamu. Mtu ambaye alikuwa very creative anapoteza ubunifu, anapoteza ile akili. Leo utarudishiwa. Leo mwanaume utarudishiwa. Leo mwanaume utarudishiwa. So tumepoteza uwepo kwa uovu. Number 2, mwanaume anapotezaje uwepo? Hata kama sijapangilia utanisaidia. Wanaume tumepuuzia mambo ya kiroho. Tumeshamaliza issue ya uovu. Sasa mwanaume au wanaume tumepuuzia mambo ya kiroho. Hivi unafikiri ni kwa nini leo ni kama vile wanawake ndio wanamiliki vitu vingi vingi sana? Ni kwa sababu hata ibadani idadi ya wanawake huwa ni kubwa kuliko wanaume. Kwa hiyo sisi tumepuuzia mambo ya Mungu. Kwa hiyo mwanaume kupuuzia mambo ya Mungu kumemtoa uweponi, kumemtoa kwenye akili yake. Umenielewa vizuri? Kumbuka Yesu ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kwenye ngazi ya kanisa kichwa ni nani? Ni Yesu. Lakini kwenye ngazi ya familia kichwa ni nani? Kwa hiyo kama wewe ni kichwa na Yesu ni kichwa mwenzako, unahitaji ukaribu na ushirika na kichwa mwenzako ili akuwezeshe kudhihirisha ukichwa. Huwezi ukawa kichwa kama huna mahusiano na kichwa kikuu, Yesu Kristo. Sasa wanaume kupuuza mambo ya kiroho kumewatoa uweponi, kumewatoa akilini. Kesho tukitangaza ni semina elimu, idadi ya wanawake itakuwa kubwa kuliko wanaume. Tukisema kesho ni maombi ya kufunga na kuomba, idadi ya wanawake itakuwa kubwa kuliko wanawake. Kwa tafsiri hiyo sasa, shughuli za kiroho tumezifanya za kijinsia. Unanielewa mtu wa Mungu? Sisi shughuli za kiroho, mambo ya kiungu, sisi tumeyafanya ni ya jinsia fulani. Ndio maana ukisimama pale lango, zikipita gari 6 kali, lazima 4 ni za wanawake. Tunaweza tukaongea hamna, wale walipewa mume wake labda amempa, hata mume kumpa ilitaka Mungu. Kwa hiyo bado una cha kujitetea. Kwa hiyo ni kama vile tunapoteza nafasi zetu. Ukichukua listi ya matajiri mtaa unaoishi, lazima kuna wanawake. Hii ni kwa sababu wameamua kumshikilia Mungu. Kupuuza mambo ya kiroho maana yake ni kukataa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo wanaume wanaongoza kwa kuwa na mgomo baridi juu ya kumtafuta Mungu. Wanaume wanaongoza kwa kuwa na mgomo baridi juu ya kumtafuta Mungu. Ndio maana ni rahisi mama kuja maombi na kusema mume wangu hataki niende kanisani niombe, mume wangu aniruhusu kwenda kanisani, nikiwa nyumbani nikifungulia Shalom anazima, lakini anafungulia mengine, maredio mengine hayana shida. Hii inaonyesha dhahiri kwamba wanaume tumepoteza ladha na mambo ya Mungu. Sasa kukataa kumtafuta Mungu au kupuuza mambo ya kiroho kumetutoa uweponi, ambapo ndio penye akili. Zaburi 34. Zaburi 34 mstari wa 10. Zaburi 34 mstari wa 10.
Biblia inasema
Zaburi 34:10.
wana simba hutinikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema.
Wanaomtafuta Bwana hawatahitaji chochote chema. Hivi unajua tafsiri yake? Si kwamba hawapendi mema. Ukishamtafuta Bwana, maana yake anakulaza kando kando ya yale mema, hutahitaji. Unanielewa vizuri? Kwa mfano, sasa hivi umeketi, uhitaji kiti. Anayehitaji kiti ni yule ambaye hana kiti. Sasa hiyo Zaburi 84 na 34, hiyo Zaburi 34 anasema hivi, wanaomtafuta Bwana hawatahitaji mambo mema, kwa sababu katika kumtafuta Bwana unatafuta na mema bila kujua. Anataka kutuambia kwamba mwenye Bwana ana vyote. Sasa utahitaji kitu gani? Kwa sababu kabla hujahitaji yatakuwa yameshakudondokea. Ndio maana ya Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 anasema tafuta kwanza ufalme, halafu yale mengine ambao wengine wanakufa, wanaangamia, wanateseka, wanapigwa, wanapigana kuyapata, wewe yatakujilia kabla hujayahitaji. Kwa hiyo mtafuta Bwana huwa ana uhitaji, kwa sababu kabla hajahitaji Mungu amesha supply. Kabla hajahitaji Mungu amesha supply. Na ndio maana ya Wafilipi 4:19, Wafilipi 4:19 anasema kwenye Wafilipi 4:19, Mungu wangu na awajaze kila haja ya mioyo yenu. Si kwa sababu umeomba, bila kuomba, kwa sababu pale juu kwenye mstari wa 15 walianza na kudili na Mungu. So mwanaume amtafutaye Mungu hawezi akapungukiwa na kitu chema. Na Biblia imesema wazi kwenye Zaburi 84 anasema sitakunyima kitu chema kama ukinipa center stage kwenye maisha yako, kama ukinipa nafasi, kama ukinipa kipaumbele kwenye maisha yako. Wanaume, naombeni mnielewe leo. Naomba unielewe. Mahali unamweka Mungu pataamua Mungu akuweke wapi kwenye haya maisha. Please, Mwanzo 2,
16, sorry. 16. Biblia inasema
Mwanzo 2:16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Yaani yule mwanaume. Naomba urudie tena.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Kwa hiyo Mungu akamwagiza yule mwanaume, aliyepewa maagizo ni mwanaume.
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Kumbuka kwa kipindi hicho hawakuwa na Biblia ulio nayo. Kwa tafsiri hiyo, kipindi hicho Biblia ingekuwepo, hilo andiko lisingesema Mungu akamwagiza yule mtu, ila Mungu akamkabidhi Biblia kama ingekuwepo. Kwa hiyo hiyo ni Biblia alipewa katika maneno, katika sauti. Kwa hiyo mwanaume ndiye aliyekabidhiwa neno ili akafundishe. So aliyeambiwa 1 2 3 4 ni mwanaume. Hakuna sehemu Biblia inasema Mungu naye akamwambia tena mwanamke 1 2 3 4. Alipomwambia mwanaume, Mungu aliishia pale. Kwa hiyo aliyekabidhiwa neno la Mungu ni mwanaume, kwa sababu ana akili ya kwenda kulidadavua. Ndio maana kwenye Timotheo wa pili sura ya pili anasema jionyeshe, show yourself, jionyeshe kuwa umekubalika kwa kuligawa neno la Mungu, kwa kuligawa, kulichambua neno la Mungu. Huwezi ukalichambua neno la Mungu kama huna akili. Haleluya. So watu wote wanapaswa kuwa na neno, lakini mwanaume hakikisha unakuwa na neno kwa sababu umetumwa kwenda kufundisha. Aliyekabidhiwa neno ni mwanaume. Mwanaume anapolikataa neno, amekataa uwepo, amekataa akili. Mwanaume anapolikataa neno, amekataa uwepo ambao ndio akili yake. Na ndio maana leo makanisani hakuna watu wako makini na neno kama wanawake. Sisemi kwamba wanaume wasikilize neno, no, no, no. Lakini wewe nenda tu makanisani utakuta mama ameconcentrate, lakini kuna makanisa, lakini Mungu hayakumbuki makanisa. Kuna makanisa ukifundisha unaona kundi la wazee linaenda nje, nenda nje, nenda. Na ukifuatilia hakuna anachoenda. Jamani, uchawi ni mbaya. Hakuna anachoenda kukifanya. Anafika tu pale nje, mama anafanya hivi. Anarudi tena ndani. Anakaa. Yaani ule ule uchawi hautaki kumpa utulivu asije akajifunza neno, kwa sababu kazi ya neno ni kumrudisha mwanaume kwenye uwepo. Kazi ya neno ni kumdumisha mwanaume kwenye uwepo. So utaendelea kuishi uweponi kwa neno, kwa sababu hilo neno ni roho. Kwenye Yohana 6:63 hilo neno ni roho na ni roho ya uwepo. Lakini kumbuka hiyo Yohana 6:63, kumbuka pia Yohana 1:1 kwamba neno ni Mungu na Mungu ni neno, neno ni Mungu na Mungu ni neno. Kwa hiyo uwepo Mungu ni neno. Kwa mwanaume mwenye neno ana uwepo. Mwanaume anayetafuna neno, anayekula neno, anakula uwepo, anaishi kwenye uwepo. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kudumu kwenye uwepo, njia rahisi sana ya kudumu kwenye uwepo, njia rahisi sana ya kudumu kwenye uwepo ni kudumu kwenye neno la Mungu. Kumbuka tunaishi maisha ya mawindo, kutolewa kwenye uwepo ili tutoke kwenye akili tuanze kuwa wajinga. Tunaishi maisha ya mawindo, adui anatuwinda tutoke kwenye uwepo ili kutoka kwenye akili. Na kwa kuwa tunaishi maisha ya mawindo sasa, lazima tudumu kwenye neno. So tunajionyesha kuwa wanaume kwa kudumu kwenye neno. Tunakataa kupuuza mambo ya kiroho kwa kudumu kwenye neno. Tunamtafuta Mungu kwa kudumu kwenye neno. Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2:42. Matendo ya Mitume 2:42 anasema mitume wale wanaume wakadumu kwenye neno, wakadumu kwenye neno. So ili udumu kwenye uwepo lazima udumu kwenye neno. Ili udumu kwenye uwepo mwanaume lazima udumu kwenye neno. Ili udumu kwenye akili lazima udumu kwenye neno. Ili udumu kwenye akili lazima udumu kwenye neno. Danieli 1:21. Danieli 1:21, Biblia inasema Danieli naye akadumu. Usipodumu, shetani atakufanya kidumu. So tunadumu kwenye neno. Tunarudi na tunaishi kwenye uwepo wa neno. Neno sio kipengele, neno ni maisha ya mwanaume anayetaka Kumbuka neno ni hekima ya Mungu. Na Biblia inasema kuna hekima ya ulimwengu, kuna hekima ya kipepo, kuna hekima ya kiungu. Na anayeoperate kwa hekima ya juu lazima maisha yake na biashara zake zitakuwa za juu. Kwa hiyo ili uweze kuishi pale Mungu anataka uishi, lazima uoperate kwa hekima ya juu, na hekima ya juu ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Leo tutarudi katika jina la Yesu. Leo tutarudi katika jina la Yesu. Then number 3, tunaangalia namna ya kumtafuta au kujitoa kwenye kupuuza mambo ya Mungu. Then number 3, utoaji. Tunaangalia yale maeneo au vitu ambavyo wanaume wamevipuuza na vimewapelekea wao kunyofoka kwenye uwepo au kutoka kwenye uwepo. Utoaji. Ni ukweli ulio wazi kwamba wanawake pia wanaongoza kwa utoaji. Ni ukweli ulio wazi leo kwamba wanawake wanaongoza kwa utoaji. Je, mtumishi unamaanisha hakuna wanaume watoaji? No, wapo. Wewe upo. Wewe hauna shida. Lakini asilimia kubwa ya wanaume si watoaji. Na hili nimeliona vizuri sana kwenye huduma. Anakuja mama anakuambia, mtumishi, sina cha kutoa lakini nitamtoa kuku. Mume wangu amesafiri, kwa hiyo itabidi nimpigie simu nimwambie kuku amekufa, nimemzika. Na yule mwanaume alivyo mkoloni, akija anambia fukua nione, fukua kaburi la kuku nione skeleton ya kuku kama kweli alizika, sija kwa ulitoa kanisani. Ndivyo baadhi ya wanaume walivyo leo. Ndio maana ni rahisi sana kuchomolewa, kutolewa kwenye uwepo, kwa sababu tunapopuuza, tunamtafuta Mungu kwa utoaji. Utoaji ni huduma. Kila unapotoa unaonyesha kwamba unamtoa Mungu. Utoaji ni ministry, tena ni huduma ngumu kuliko ya kitume na kinabii. Kila mtu anaweza akaomba, lakini si kila mtu anaweza akawa mtoaji. Kila mtu anaweza akaimba, lakini si kila mtu anaweza akatoa. Kwa hiyo utoaji ni huduma, tena huduma iliyo ngumu sana. Utoaji ni huduma, tena huduma ambayo kwa wengi ni ngumu sana. Kila mtu, wewe mwambie tu mtu fanya chochote, imba, atachapa kwa mbio, omba, ataomba, mwambie toa. Hiyo ni ngumu. So tunamtafuta Bwana kwa utoaji. Biblia inasema Suleiman alitoa sadaka ambazo zilikuwa hazihesabiki, alafu Mungu akamwambia omba lolote utakalo. Kwa hiyo utoaji unafungua mbingu. Omba utakalo, lakini baada ya kutoa vitu fulani fulani. Kwa wanaume utoaji umekuwa mgumu sana. Utoaji umekuwa ni swala gumu sana kwa wanaume, na hii imekuwa fursa, adui anaitumia kama fursa ya kututoa kwenye uwepo. Tumwangalie mwanaume mwenzetu kwenye Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya 28 na mstari wa pili. Nyakati wa Kwanza 28 na mstari wa pili. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28 na mstari wa pili. Tuko hapa tunaangalia utoaji kama njia ya kurudi na kuishi kwenye uwepo wetu. Sisemi kwamba wanaume si watoaji, lakini asilimia fulani ya wanaume haipendi ishu ya utoaji. Ndio maana hata wanawake wanapotoa, wanatoa kwa siri, wanakuambia hakikisha mume wangu usinitaje, mume asije akasikia, usiseme mume asije, usimwambie mume, kwa sababu anajua kwamba hapatani kabisa na swala la utoaji. Lakini hii imetupelekea sisi kutolewa kwenye uwepo. Mambo Nyakati wa Kwanza 28 na mstari wa pili.
Biblia inasema, ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake
Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake.
akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu, hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga.
Huyu mwanaume Biblia inasema alisimama kwa miguu yake mwenyewe. Mwanaume huwa hafati upepo. Mwanaume huwa hafati bendera upepo. No, mwanaume huwa anasimama kwa miguu yake mwenyewe. Ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza anasema Daudi akasimama kwa miguu yake mwenyewe. Kuna mwanaume wengine wakikataa maombi naye afanye maombi. Kuna mwanaume ikitokea tu kiringi kwamba yeye tusiende tena kanisani, yeye anasema yeye hata nilikuwa nimeona tu hilo. Mjinga huyo. Mwanaume wa kweli huwa anasimama kwa miguu yake. Biblia inasema Daudi na uzee wake alisimama kwa miguu yake peke Wewe unasikilizia nini? Umeshindwa kujionyesha kuwa mwanaume. Mwanaume aliyeamua kujionyesha kuwa mwanaume, watu wote wanaweza kusema kuanzia leo hatuendi tena maombi, akaja peke yake, kwa sababu kazi ya mwanaume wa kweli ni kusimama kwa miguu yake peke. Tafuta huyu Mungu hawatahitaji kitu chema. Wala wanaomtafuta Bwana, maana yake wala ambao hawapuuzii mambo ya kiroho, wala ambao hawapuuzii shughuli za kiroho. Lakini leo kwa bahati mbaya sana, wanaume ndio wanaoongoza kwa kuwa na mgomo baridi juu ya masuala ya kiroho au kwenye kumtafuta Bwana. Wewe ni shahidi, ibada fulani uliohudhuria ya mwisho, wanawake ndio walikuwa wengi. Mkutano wa mwisho uliowahi kwenda kwenye maisha yako, wanawake ndio walikuwa wengi. Mahali ambapo ilikuwa ni ibada, iwe ni ya kusifu na kuabudu, iwe ni ya kufunga na kuomba, idadi ya wanawake ni kubwa, kwa sababu wanawake wameamua kumtafuta Mungu, na ndio maana hawakosi mema. Kwani wanaume wanaendelea kushuka? Kwani wanaume wanaendelea kupungua? Kuna kitu tunakifanya aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Mwanaume anajitoa kwenye uwepo pale anapopuuza mambo ya kiungu, pale anapopuuza mambo ya kiroho. Mwanaume anajitoa kwenye uwepo pale anapokataa kumtafuta Bwana. Zaburi 34:10, tumesoma 34:10.
Zaburi 34 na mstari ule wa 10.
Yeah.
Biblia inasema mwana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema.
Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Unajionyesha kuwa mwanaume kwa kumtafuta Mungu. Naomba hiyo point uiandike kwa sababu tunaweza tukalitumia ile andiko vibaya. Unajua mwingine anaweza akala chakula sinia mbili akasema nimeandikiwa kujionyesha kuwa mwanaume. Mwingine anaweza akala pilau sahani 9 akasema mimi najionyesha. No, kujionyesha kuwa mwanaume ni kumtafuta Mungu na kutopuuza mambo ya kiroho. Unanielewa mtu wa Yesu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Nimesema number 1, tunajitoa uweponi kwa uovu. Lakini number 2, tunajitoa uweponi kwa kukataa kumtafuta Mungu au kwa kupuuza mambo ya kiroho. Yaani unaona kwenda kanisani ni swala la wanawake. Unaona swala la kumtafuta Mungu, ibada ya kusifu na kuabudu, hiyo ni ya wanawake. My friend, Mungu hana jinsia, Mungu hana upendeleo. Yeye ni mwaminifu kwa yeyote anayemtafuta. Anasema anayemtafuta Mungu hatakosa kitu chema. Amesoma hajasoma, hatakosa kitu chema. So mema yako uweponi. Mema yako uweponi. Sasa nisikilize. Maeneo ambayo unajidhihirisha, unajifunua kuwa wewe ni mwanaume katika kumtafuta Mungu. Tunamtafutaje Mungu? Yaani maeneo ambayo hayo ndio unayojifunua na kuonyesha kuwa wewe ni mwanaume. Alafu kwenye mabano hiyo title inamaanisha jinsi gani mwanaume anamtafuta Mungu. Na hiyo jinsi pia ndio inayotuonyesha, ndio maeneo, ndio areas ambazo unajionyesha kuwa wewe ni mwanaume. Number 1, ninamtafutaje Mungu au ninashindaje roho ya kupuuza mambo ya kiroho? Number 1, prayer, maombi. Maombi. Unajionyesha kuwa wewe ni mwanaume unapokuwa mtu wa maombi. Unakataa kuyapuuza mambo ya kiroho kwa kuwa mtu wa maombi. Tunamtafuta Mungu au mwanaume anamtafuta Mungu kwa maombi. Mwanaume anarudi uweponi kwa maombi. So mwanaume leo amefanya swala la maombi ni la wanawake. Na ndio maana wanaume wametoka kwenye uwepo, akili zao hazifanyi kazi kama vile Mungu alivyokusudia. Sasa hii kupuuza mambo ya kiroho kunampelekea mwanaume apoteze akili. Na nikasema sasa tunaishindaje hii hali ya kushinda mambo ya kiroho? Number 1, unakuwa prayerful, unakuwa mwombaji. Lakini pia nikasema tunajionyeshaje kwa wanaume? Tunajionyesha kwa wanaume sasa na Wafalme wa 2:2, kwa kuwa waombaji. Mwanaume aombaye ni mwanaume anayeishi kwenye uwepo. Mwanaume aombaye ni mwanaume anayeishi kwenye uwepo. Mwanaume aombaye ni mwanaume amtafutaye Mungu. So hatumtafuti Mungu kwa mawazo, tunamtafuta Mungu kwa maombi. Kumbuka ninajaribu kufafanua kwamba sisi tumejitoa kwenye uwepo kwa kupuuza mambo ya kiroho. Na moja ya shughuli ya kiroho ambayo wanaume wameipuuza sana ni maombi. Sasa sisi tunajinasua, tunajitoa huko kwa kuwa waombaji. Nikasema unapokuwa mwombaji unakuwa mtu wa uweponi. Unapokuwa mwombaji unakuwa mtu ambaye unamtafuta Mungu. Na Zaburi 34 anasema wale wanaomtafuta Bwana hawatakosa kitu chema. Na tunamtafuta Bwana kwa maombi. Lakini hatari tulio nayo leo, wanaume wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba maombi sio sehemu yao, maombi ni kwa ajili ya wanawake. My friend, maombi hayana jinsia. Maombi hayana jinsia. Tena mtu anayepaswa kuwa mwombaji kisawasawa ni mwanaume ili kulinda akili zake. Shetani anachotafuta kuiba kwa mwanaume ni akili, na kinachomlinda mwanaume ni maombi. So mwanaume aombaye ni mwanaume aliye salama. Mwanaume aombaye ni mwanaume aliye salama, kwa sababu kinacholinda akili zako ni maombi. Mwanaume akili zake zinaonekana pale anapokuwa uweponi, na kinachokuweka uweponi ni maombi. So mwanaume anaishi kwenye maombi ni mwanaume anaishi kwenye uwepo. Mwanaume anaishi kwenye maombi ni mwanaume anaishi kwenye uwepo. Na tumesema akili ya mwanaume iko kwenye uwepo. Kwa tafsiri hiyo sasa, mwanaume aishie kwenye kuomba ni mwanaume anayeishi kwenye akili. Anguko haliwezi likampata jumla jumla, labda kama anaomba bila ufahamu, kwa sababu chochote unachokifanya bila ufahamu hakina matunda. Ndio maana cha msingi na cha muhimu kwa Mkristo sio maombi, ni ufahamu kwanza. Mithali 4:7 anasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Wanafunzi hawakuwa wajinga walipomfuata Yesu wakamwambia tufundishe kuomba kwenye Luka 11. Maana yake maombi yanafundishika. Wanasema Master, tufundishe kuomba. Kwa hiyo vitu vya ufalme vinafundishika. So kati ya vitu ambavyo unavihitaji ni mafundisho, kwa sababu chochote unachokifanya bila ufahamu ni hewa. Maombi yasiyo na ufahamu wala adui hana shida nayo. Maombi yasiyo na ufahamu hayana madhara, ni kama wale mbu ama nyuki wa mashineni. Kuna wale nyuki wa mashineni, ukienda kuchota huko wanakuvaa mwili mzima, lakini hawana madhara. Kwa hiyo maombi ya mtu asiye na ufahamu ni kama nyuki wa mashineni, hayana madhara. Wala shetani hapigi vita maombi ya mjinga, kwa sababu maombi ya mjinga shetani anaweza akatumia kama biti. Yaani akisema kwa jina la Yesu, shetani anacheza. Kwa damu ya Yesu anacheza. Maombi yenye madhara ni maombi ya mtu mwenye ufahamu. So mwanaume anayeishi kwenye maombi ni mwanaume anayeishi kwenye uwepo, na mwanaume anayeishi kwenye uwepo ni mwanaume anayeishi kwenye akili. Yesu akiwa mwanaume tena mdogo sana alipotelea kanisani. Wazazi wakaanza kumtafuta, wakasema turudi kanisani, wakampata kanisani. Yesu akasema kwa nini mnanitafuta? Hivi hamjui kwamba imenipasa? So mwanaume anayetaka kuishi uweponi imempasa kukaa kwenye nyumba ya maombi. Yesu anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Na Yesu alipotelea kanisani. Hivi watu wanapoenda ofisini wanakukosa, wanapoenda nyumbani wanakukosa. Jaribio la tatu wanapaswa kufuata kanisani, kwa sababu wafike mahali wajue kabisa kwamba huyu mwanaume kama yuko kazini atakuwa kwenye familia yake, kama yuko na familia yake huyu haendi pengine, yuko kwenye nyumba ya sala. Huyo ndio mwanaume ambaye atadumu kwenye uwepo. Lakini kama watu wanafika mahali wanasema yule mwanaume yuko wapi, nasikia hebu kamcheki kwenye ile saluni ya nani pale, hebu nenda kwenye stendi ile ya Toyo, hebu nenda kamcheki kwenye ile Kilombero, huyo mzururaji. Yesu mwanaume wa kwanza alipotelea kanisani. Biblia inasema kwenye Zaburi 1:1 anasema usiketi kwenye baraza la wajinga, keti mahala ambako unajua patakupeleka uweponi. So mwanaume wa uwepo huwa hapatikani kila mahali. Mwanaume Chagua kuishi kwenye uwepo huwa hapatikani kila mahali. Huwezi ukajikuta anacheza draft au bao au karata, anasema sijui mavi ya nini, dondosha kisu, naingia kingi, naingia kingi. No! Mwanajeshi wa Tanzania huwezi ukampata kila mahali. Anaishi maisha yaliyotengwa. Huyu ni mwanajeshi wa kawaida, na sisi ni masoja katika Kristo. Hatuwezi tukaishi anyhow. Huwezi ukajikuta kule sasa tunapiga story, Akahama, akahamia wapi? Au kwa uweponi. So mtu ambaye ameamua kusafiri na Mungu huwa hapatikani kila mahali. Yesu, wazazi walisema mtoto yuko wapi? Walimkuta kanisani. Sio kwenye stendi za toyo akibembea kwenye stendi za toyo, sio kwenye mais, sio kwenye saluni ya fulani, alipatikana kanisani. Kuna mwanaume leo ukimkosa nyumbani watakwambia sasa inabidi tutume watoto fulani, wanaita watoto 6. Wewe nenda duka la fulani, mwangalie pale, mara nyingi wanapenda kuning'inia kwenye dirisha la duka fulani. Wewe nenda pale mtoni, wewe nenda mti fulani, anatafutwa. Lakini ifike mahali uishi maisha ya pembe tatu. Uko ofisini, nyumbani, kanisani. Ofisini, nyumbani, kanisani. Ofisini, kanisani. Hiyo ndio mwanaume. Lakini tunatembea tunakutana na mwanaume barabarani, mwambie unaelekea wapi? Hamna, wewe ulikuwa unaelekea wapi? Twende tukaescort, maisha yenyewe ndio haya haya. Nani kakwambia maisha yenyewe ndio haya haya? Nani alikwambia? Yeye unasimama stendi masaa 6 au unafuata mtu kazini kwake, dukani kwake. Kwanza watu mwafunzi. Unajua tuachie huu Kristo ajabu ajabu. Yaani uko kwenye biashara anakuja Mkristo ananing'inia hapo dirishani, mnaanza kupiga story Jumapili bado ilikuwaje? Ehe, ninunulie kitabu cha tenzi, ulionaje yale matangazo? Mfukuze. Ulionaje yale mahubiri? Sasa mahubiri hapa si kwenye biashara. Unanunua hapana. Na shida sasa wateja wakija, wakichungulia pale wanaona mtu ananing'inia anafikiri mteja, wanaenda kwa jirani, kumbe sio mteja. Ni mharibifu tu. Lakini mnajificha hapo. Pendo, kuna vitu sio pendo, ni pengo. Timua. Hata wale watumishi wanaozurura kila siku wanakuja kwako, chai, anaweka miguu juu ya meza. Na ameshakuwa mwenyeji kiasi kwamba hata kama haupo anajua mahali unaweka ufunguo, anachukua tu kibobo cha maua, anatoa ufunguo, anawasha screen, anajua chupa yenye chai, anamimina, anaendelea kutumia pale, anapiga usingizi. Mkija sasa anaanza pambio pale, tuanze kumshukuru Bwana. Hakuna mtumishi wa namna hiyo. Hamna. Hakuna. Yesu alikaa kanisani. Kaa huko kanisani, acha uzuraji. Eti tunatembelea, unatembelea ni Ngorongoro Crater, washirika ni Kreta. Unatembelea. Sasa unatembelea imekuwa ndio kazi Januari Disemba, Januari Disemba, Januari Disemba. Wameshajua kwamba huwa unapenda chai ambayo sukari ni mbali, alafu tangawizi inazidi na malimao. Mpaka leo unatumia malimao, unajua kwamba Bwana alishaondoka. Ona ng'ang'ana na malimao. Hebu sema amen. So mwanaume wa kweli kijiwe chake ni kanisani. Anaenda kutibua akili. Biblia inasema chuma unoa chuma. Si ndio? Unakwenda kanisani, kuna wingu la mashahidi. Ufahamu wako unanolewa na wale majamaa waliokutangulia. Anasema tumezungukwa na wingu la mashahidi. Nenda kanisani. Kitabu cha Luka 18:1 anasema men always ought to pray and not faint. Wanaume wanapaswa kuomba na bila kuzimia. Wanaume wanapaswa. Kwa hiyo prayer ni wito wa wanaume ili kumaintain, ili kutunza ile akili yako. Kumbuka Mungu alipompa binadamu jukumu, alimpa jukumu la kutunza. Kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15 anasema akampa bustani ailime, na si tu kuilima, kuitunza. Sasa tunatunza mambo ya Mungu, tuna maintain mambo ya Mungu, tuna sustain na kudumisha mambo ya Mungu kwa prayer. Haleluya. Kwa hiyo maombi sio jukumu la wanawake. Maombi sio kazi ya watu waliokata tamaa ya maisha. Maombi sio kazi ya watu ambao hawana ajira. Maombi ni kazi ya mwanaume anayetaka kuishi uweponi. So tunaishi uweponi kwa kukaa kwenye maombi. Maombi yanavunja nguvu za mwili, alafu roho inakuwa active. Huwezi ukashinda tabia au matendo ya mwili bila maombi. Kwa hiyo kazi ya maombi ni kuua matendo ya mwili, na matendo ya mwili unayajua, ikiwemo ulafi, uwezo wa kula bila kutafuna, unameza bila kutafuna. Utaishinda hiyo hali kwa maombi. Unajua mwombaji hawezi akala sinia ya chakula. Mtu ambaye si mwombaji.
Ukiwa mnakula naye pilau au wali, mtu ambaye si mwombaji, alafu wewe ukakutana na jiwe, atakwambia nani anakwambia utafune kwa umakini? Mbona unahangaika kutafuna? Meza kama ilivyo, sio mwombaji. Yaani maombi yanakupa discipline. Maombi hata namna ya kutembea, kuna namna tu muombaji akitembea utajua. Unajua mtu ambaye si muombaji anatembea tu jumla jumla kama trekta. Kama kuna hiki utasikia anadondosha hiki, anavunja hiki. Maombi naamini yanakupa nidhamu. Paulo anasema I subject my body, natiisha mwili wangu. How? Kwa maombi. Lakini wanaume wanafikiri maombi ni kazi ya wanawake, ni kazi ya watu ambao hawana fedha. No, tajiri wa kweli huwa anajificha kwenye maombi. Maombi ni mahali pa kuhifadhiwa na Mungu ataturudisha hapa katika jina la Yesu. Then number 2, eneo letu la pili, neno. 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 Tunaangalia jinsi ya kushinda hii hali ya kupuuza mambo ya kiroho au maeneo ambayo tunajionyesha kuwa wanaume. Mwanaume anaonekana kuwa ni mwanaume kwa sababu ya prayer. Number 2, anaonekana kuwa mwanaume kwa sababu ya neno. Sasa nisikilize mwanaume, na kama ni kijana, hata kama ni wa form 1 huko hapa, nisikilize. Mwanaume ndiye aliyekabidhiwa neno kwenda kumfundisha mwanamke. Na kama hujui neno, sijui utaenda kufundisha nini. Mwanamke ameandikiwa kufundishwa neno na mwanaume. Narudia, aliyekabidhiwa neno sio wanandoa, ni mwanaume. Aliyekabidhiwa neno sio mke na mume. Aliyekabidhiwa neno ni mwanaume. Na Mungu alipomkabidhi mwanaume neno, hakuongea tena na mwanamke kwa habari ya neno. Mungu akiamini kwamba huyu mwanaume sasa ataenda kumfundisha. Sasa kama hujui utafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. So mwalimu wa kwanza wa familia ni mwanaume. Aliyekabidhiwa neno ni mwanaume. Aliyemfundisha mwanamke neno ni mwanaume. Mungu hakukabidhi wanandoa neno, alimkabidhi mwanaume akijua kwamba huyu mwanaume ataenda kumfundisha mwanamke na watoto. Sasa je, uko kwenye mazingira ya kufundisha neno? Mwanzo 2:16 nisome. Mwanzo 2:16. Mwanzo 2:16. Mwanzo sura ile ya pili na mstari wa 16. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na mstari wa 16.
Biblia inasema
Aha. Mwanzo 2:16.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa.
Aha. Anasimama kwa miguu yake, kwa sababu siku Mungu atakutokea, hata kutokea na marafiki, hata kutokea peke yako. Siku shetani atakutokea, hata kutokea na marafiki, hata kutokea peke yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, kila mtu ana siku yake ya vita. Ile siku yako ya vita haiji ukiwa na marafiki, inakutafuta ile inakufesi ukiwa peke yako. Kwa hiyo mwanaume ambaye ameamua kujionyesha kuwa mwanaume huwa anasimama kwa miguu yake peke yake. Anaweza akatofautiana na watu wote, lakini enzi ikamuelewa. Huyo ndiye anaitwa mwanaume kweli. Sasa huyu Daudi anasema kwamba nimejipanga kuitengeneza nyumba ya Mungu ya starehe. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari, lakini Mungu akamwambia hapana, hapana, naomba usitengeneze nyumba yangu kwa sababu mikono yako ilimwaga damu, wewe ulikuwa ni mtu wa vita. Lakini alikuwa yuko tayari, na matendo alikuwa tayari, na ramani ilikuwa tayari moyoni, kwa sababu alipokuja kujenga Suleiman mtoto wake, tayari ramani ilikuwepo, tayari material ilikuwepo. Hii inaonyesha dhahiri kwamba huyu mwanaume alikuwa mtoaji. Hawakufanya harambee ya kujenga kanisa, walijenga peke yao, hawakufanya mchango. Kwa nini? Kuna wanaume waliokuwa kwa watoaji. Tena Biblia inasema Suleiman barabara akawa ametengeneza kwa kutumia fedha. Hebu pata picha leo, eti barabara ya kuingilia hapa tunatumia fedha. Wewe unafikiri siku za marejesho watu leo kwenye vikoba, sio unakuja na reki hapo unazibeba zote. Lakini wale wanaume walitengeneza kwa fedha barabara za kule hekaluni. Alafu anasema hekaluni akajenga mahali pa wa makuhani kuogelea, swimming pool. Haijaanzia kwenu, hakuna jambo jipya. Iko pale Mlango ya Nyakati. Makuhani wanamaliza ibada wanaogelea makuhani. Leo tukiweka swimming pool tutasema Freemason. Huo ni masharti hayo. Lakini wale wazee walimpa Mungu nafasi ya kwanza. Madhabihu ilikuwa inatolewa kweli kweli, na msione hata wanawake, wanaume wakitoa. Kwa hiyo mwanaume ambaye anataka kuishi kwenye uwepo lazima adumu kwenye utoaji.
Sasa sisi wanaume tumeona utoaji kwanza ni ujinga, utoaji ni kuporwa, utoaji ni kutapeliwa. Ndio maana wamama wanazuiliwa na wababa kutoa, kwa sababu wababa wanawaambia huko ni kunyang'anywa, mnadanganywa, huko mnaporwa. No, mwanaume lazima apaswe, mwanaume anapaswa kujua kwamba utoaji ni jukumu la kwanza kabisa kwa mwanaume. Mwanaume alimtoa mwanamke. Tusingekuwa na wanawake, yule mzee asingekubali kumtoa. Kwa hiyo mwanamke kuwepo duniani ni matokeo ya mtu aliyekubali kutoa. Hata kama alikuwa kwenye usingizi, lakini alitoa. Toa. Turudi kwenye utoaji. Ayubu 1:5. Muangalie huyu mzee. Ayubu 1:5. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Ayubu 1:5. Kuna baba yuko hapa anasema kila siku kuna kitu alikuwa anakifanya. Ayubu 1:5.
Biblia inasema, basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Siku zote utoaji wake huyu baba haukuwa wa msimu. Akatoa dhabihu kutokana na idadi ya watoto wake. Leo kuna mzazi, mtoto siku anaenda Sunday school, anaambia hivi, jana mlivyonunua mkate, change ilibaki shilingi ngapi? 500. Anamtuma dukani ukakate vipande vipande, natoka 200 200 100 100, anawagawia kwenye mstari, anawagawia. Anasema mwambieni mwalimu awapeni risiti. Tumeamua sisi kuwa kinyume kabisa na Biblia. Tumeamua. Mwanaume anafikiri kutoa sadaka. Wanaume hata wakishurutishwa kutoa sadaka, anatoa. Biblia inasema mtoe kwa moyo wa hiari, Alafu Biblia inasema mtoe kwa moyo wa kuchangamka. Lakini mwanaume huwa anatoa kama vile analipa fine kwa maumivu. No, utoaji ni tabia ya wanaume. Angalia mwanaume mwenzetu hapa kwenye Ayubu 1:5, anasema alitoa sadaka kwa kila mtoto, alafu kila siku ili yamkini watoto wamemkosea Mungu. Dhabihu huwa inamtetea mtu mahali. Amen. Dhabihu huwa inamtetea. Ndio maana kuna watu wanawachukia wanasema, kwani Mungu asiwaue? No, kuna kitu waliwahi kutoa kwenye ufalme. Yule mtoto wa Sauli kuna kosa alifanya. Ilitolewa amri kwamba asiguse mtu asali, lakini akaja akaonjaonja asali. Wakasema kwa sababu ya sheria tuliyoweka huyu anapaswa kufa, na si uonevu, ilikuwa ni halali yeye kuuawa. Lakini watu wakasema hapana, usimuue kwa sababu ameifanya kazi ya Mungu. Kuna vitu ukivifanya kwa Mungu vinabaki kwa utetezi, vinakusemelea, vinakutetea. Kuna vitu, kuna mahali huwezi kuomba, kuna mahali Mungu anakuambia kabisa kwamba wewe umekosea, una ruhusa sasa ya kuuawa. Unaambia kumbuka nilijenga ukuta wa Yerusalemu, kumbuka niliwahi, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Mbona Mungu atakata hiyo shauri? Ataahirisha. Wewe unafanya nini cha kukutetea mahali? Kuna makosa Mungu analeta mbele yako, alafu anakuambia lakini kumbuka, anaahirisha. Nini ambacho unakifanya kwa Mungu? Utoaji gani ambao uko kwenye moyo wa Mungu unapiga kelele leo? Kornelio hakuwa Mkristo, Kornelio hakuwa mlokole, Kornelio alikuwa mpagani. Lakini Mungu akamwambia Kornelio kwamba sadaka zako, utoaji wako umenifikia na leo umekuwa sababu ya wewe kuletewa wokovu. Utoaji una nguvu kuliko unavyofikiri. Wanaume hawatoi, tumeamua, tumeibiwa, tumetolewa uweponi, na utoaji kwetu umekuwa ni kero. Utoaji kwetu umeonekana ni mzigo. Ndio maana mtu wakati anatoa anasikia maumivu. Kama mtu anataka kutoa sadaka 1000 anaikunja kunja hivi, inarojeka, inakuwa kama tishu, anaitoa kwa maumivu. Na wakati anarudi kwenye siti, unaona mara nyingi angalau akatoa sadaka, wakati wanaume wanarudi kwenye siti, unaona mara nyingi kama bega moja inavuta, sio jaketi, no, maumivu kile walichokitoa. Na sio kwamba ametoa hela, ametoa tu buku mbili, ameisokota kama sigareti, imekaa kama tishu, anatoa kwa maumivu na anafikiri anasaidia. Hautoi sadaka kusaidia, haumtolei Mungu kumsupport. You are too small to support Papa God. You are too small. Unatoa kwa ajili yako. Sema amen mwanaume. Sema amen. Then number 3, number 4. Number 4. Baada ya utoaji, ibada. Hakupenda ibada. Kupenda ibada. Wanaume wamejitenga na vitu vya kiroho ambavyo ni ibada. Na unajionyesha kuwa ni mwanaume kwa kuipenda ibada. Wanaume ndio watu wanaoongoza. Tungekuwa makanisani wangekuwa wanaitisha majina kwamba aliyekuja yupo fulani fulani fulani. Sasa shuleni watu wanasema.
Nipo mchungaji, tungekuwa tunaitisha majina wanaume kwa mwezi au kwa mwaka, Januari mpaka Disemba, unaweza ukajumlisha kuta labda ni kama siku 10 ndizo alimpa Bwana. Hii ni kwa sababu tumetolewa uweponi kwa kuikataa ibada. Unapokataa ibada, umekataa ile akili inayopatikana uweponi. Daudi alikuwa ni mfalme. Mfalme maana yake ni president. Huyu president kwa vyote alikuwa na White House, alikuwa na ikulu. Huyu mfalme alikuwa na ofisi. Kama alikuwa na ofisi, hiyo ofisi ilikuwa na mafaili. Kama ilikuwa na mafaili, kwa vyote ilikuwa na makompyuta, ma desktop. Lakini huyu mfalme anagongewa mlango kwamba mfalme, sorry, leo ni siku ya ibada. Anafunga kila kitu, anafurahi, anasema wow, mimi nimefurahi, imeniambia leo ni siku ya ibada. Usije ukafikiri Daudi alikuwa maskini. Ni mtu alikuwa ikulu, ni mtu alikuwa ofisini, ni mtu alikuwa, Biblia inasema Daudi alikuwa na nyara nyingi sana, lakini alipenda ibada. Kwa hiyo mwanaume wa uwepo lazima aipende ibada. Ni Zaburi 122 mstari wa kwanza anasema nalifurahi sana. Ni Zaburi 122. Zaburi 122 mstari wa kwanza. Nafikiri leo utaenda kujifunza neno kama tulivyotokea kule ili ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. So tuko kwenye kipengele kinachosema hivi, nawezaje kutoka kwenye uwepo? Nini kinachonitoa kwenye uwepo? Ni kupuuza mambo ya kiroho au kukataa kumtafuta Mungu. Je, ninakataaje kumtafuta Mungu? Pale ninapokataa kuwa mwombaji, pale ninapolikataa neno, pale ninapokataa kuwa mtoaji. Na sasa tunaangalia kipengele kingine, lazima uipende ibada ili uwe mtu wa rohoni, ili utafute, ili kuwa mtafuta Mungu. Unapopatikana ibadani, maana yake unapatikana kwa Mungu. Tukumbuke vizuri, ibada ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unapopatikana ibadani mwanaume, maana yake umepatikana uweponi. Unapopatikana ibadani, maana yake umepatikana uweponi. So mwanaume anayehudhuria ibada ni mwanaume wa uwepo. Hakuna namna utagusana na akili iliyoko kwenye uwepo kama wewe sio mtu wa ibada. Naomba nirudie. Hakuna namna utaifaidi ile akili ya kiungu ya mwanaume kama wewe sio mtu wa ibada. No, haitokei. Nilitangulia kusema akili ya mwanaume imefichwa kwenye uwepo. So kila mwanaume anayeishi kwenye uwepo ndiye atakayefaidi ile akili iliyofichwa kwenye uwepo. Na hakuna namna utakuwa mtu wa uweponi kama sio mtu wa ibada. Ndio maana Daudi ilimlazimu awe mtu wa ibada, wa kushangilia siku ya ibada, ili aweze kuenjoy ile akili iliyofichwa uweponi. Kwa hiyo kurudi ibadani ni kurudi uweponi. Kurudi kwenye neno ni kurudi uweponi. Kurudi kwenye maombi ni kurudi uweponi. Kurudi kwenye huduma ya utoaji ni kurudi uweponi. Unanielewa mtu wa Mungu? Kupuuza neno ni kutoka uweponi. Kupuuza maombi ni kutoka uweponi. Kupuuza utoaji ni kupuuza uwepo. Kupuuza ibada ni kujitoa uweponi. Na ukitoka uweponi umetoka kwenye akili. So akili ya mwanaume inaonekana pale anapojionyesha kuwa mwanaume kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la neno, kwenye eneo la utoaji, kwenye eneo la ibada. Number 5. Kutumika. Kutumika. Unapokataa kutumika, umejitoa uweponi. Kila unapotumika unaonyesha kwamba unamtafuta Mungu. So tunamtafuta huyu Mungu kwa kutumika, na ameshasema kwenye Zaburi kwamba amtafutaye Mungu hawezi akakosa, hawezi akahitaji kitu chema, kwa sababu muda wote atakuwa loaded, atajaa. Umenielewa mtu wa Mungu? Mtu anayemtumikia Mungu hawezi akapungukiwa na mema. Na ninaendelea kuishi uweponi kwa kuendelea kumtumikia Mungu. Yoshua 24 mstari wa 14 hadi 15. Naomba wawepo watu wawili wa kutufungulia.
Yoshua 24 mstari wa 15.
Aha. Aha.
Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika Yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Aha. Aha. So mwamuzi, mwanaume ni mwamuzi, yeye ndiye anayeamua utumishi. Mwanaume ndiye anayekabidhi uzao kwa Mungu. Mwanaume ndiye anayeamua, mwanaume ndiye anayekabidhi uzao kwa Mungu. Mwanaume ndiye anayeamua nyumba yake imtumikie nani. Mwanaume ndiye mwamuzi wa uzao umtumikie nani, lakini mwanaume ndiye mwenye nafasi ya kuukabidhi uzao kwa Mungu. Kwa sababu anasema mimi na nyumba yangu. Anayeongea pale ni mwanaume, na huyu mwanaume ni mtu wa uweponi, kwa sababu hajapuuza kutumika. Wanaume wanaona kutumika ni kama ni swala la kishamba, ni kama wewe hauna ufahamu kumtumikia Bwana, lakini wamtumikiao Bwana ni watu wanao lazima waishi uweponi. Na njia rahisi sana ya kutap, ya kugusana na ile akili ya kiungu ni kwa kumtumikia Bwana. Biblia inasema kwenye Zaburi 89:20, Zaburi 89:20, Zaburi 89:20, nimemwona Daudi mtumishi wangu. Kumbe unapokuwa unamtumikia Mungu kwa namna yote, Mungu anakuwa anakuona. Kwa hiyo Mungu huona watumishi wake. Kama Mungu huona watumishi wake, basi hao watumishi lazima wanaishi uweponi, kwa sababu anaonekana aliyoko kwenye uwepo wa Mungu. Kwa tafsiri hiyo, kumtumikia Bwana kuna kufanya uishi kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu Zaburi 89:20 anasema Mungu amemuona Daudi mtumishi wake. Kwa nini amemuona? Ni kwa sababu yuko uweponi. Kumbuka Adamu alipoondoka uweponi, Mungu alianza kuulizia uko wapi? Kwa nini? Kwa sababu hauko tena uweponi. Sasa anaposema nimemuona Daudi mtumishi, maana yake utumishi unafanya Mungu akuone 24/7 day. Hizo 31 siku 360 na Mungu anakuwa anakutazama na anakufanya unakuwa salama. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kuishi kwenye utumishi ni kumtumikia Mungu. Wanaume wamepuuza na wamekataa kumtumikia Mungu, na wanaliona leo ni swala la kishamba sana. Na naposema utumishi, sizungumzii kuhubiri tu, siongelei kuimba tu, siongelei kuwa nabii tu. Utumishi ni chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu. Utumishi ni chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu. Naomba nimalizie na hii point. Tunaingia namba ngapi sasa? Namba 6, alafu baadaye tutafanya prayer. Lakini sasa naenda kumalizia. Naomba naenda kumalizia. Namba 6, andika kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Wanaume wametoka uweponi kwa kupuuza kusifu na kuabudu. Na mwanaume huyu huyu atarudi uweponi kwa kutii na kuheshimu kusifu na kuabudu. Unajionyesha kuwa wewe ni mwanaume kwa kusifu na kuabudu. Unafanyika anayemtafuta Mungu pale unapokuwa mtu wa kusifu na kuabudu. Unaishi uweponi kwa kusifu na kuabudu. Unaishi uweponi kwa kusifu na kuabudu. Mwanaume anajitoa uweponi kwa kukataa, kwa kupuuza sifa na kuabudu. So unajitoa uweponi kwa kupuuza kusifu na kuabudu. Utaishi uweponi kwa kuheshimu na kuitambua sifa na kuabudu. Hakuna kitu ambacho wanaume wanakidharau kama kusifu na kuabudu, kwa sababu ni kama vile linaonekana ni swala la wanawake. Ni kama vile sifa na kuabudu inaonekana ni ishu ya kijinsia, ni ishu ya wanawake. Ni kama vile sifa na kuabudu leo tumeifanya kuwa kwamba ni huduma ya watu ambao hawana cha kufanya. Sifa na kuabudu tumeifanya kuwa ni kipengele cha kusubiri walioko nje kufika ndani. Tumeifanya sifa na kuabudu Ni sehemu ya kusubiri mtumishi afike, ni kusubiri mchungaji afike. Sifa na kuabudu ni njia rahisi sana ya kukushikilia uweponi. Haleluya. Sifa na kuabudu ni njia rahisi sana ya kukudumisha kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu kama yeye anaketi katika sifa, unapokuwa kwenye sifa maana yake unakuwa kwenye makao yake. So kukataa sifa ni kukataa uwepo wake. Mungu hatafuti wanawake wanaoabudu, anasema anatafuta wanao. Kwa hiyo sifa na kuabudu haina jinsia. Kwa sababu ingekuwa na jinsia angesema natafuta wanawake na wadada. Kwenye Yohana 4:23. Kwenye Yohana 4:23 anatafuta watu wote wa kike na wa kiume wanaosifu, wanaoabudu katika roho na kweli. Sasa kila ambacho shetani amekifanya leo, ametuwekea kupuuzia sifa na kuabudu, na hii imetufanya tumepoteza uwepo, na tukipoteza uwepo tumepoteza ile akili ya kiume, tumepoteza ule ubunifu. Wafalme wa Kwanza 15:29. Kusifu na kuabudu ndio njia rahisi ambayo itakushikilia kwenye uwepo. Wafalme wa Kwanza 15:29.
Biblia inasema, ikawa mara alipotawala akawapiga nyumba yote ya Yeroboamu, akumwachia Yeroboamu mwenye pumzi yeyote, hata alipomharibu sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mtumishi wake Ahiya Mshiloni.
Wafalme wa Kwanza 15:29.
Ndio.
Nataka utafutie pale ambapo Daudi alicheza alafu yule mtu akamdharau moyoni na akaja kupata shida. Usiruhusu aibu ikakupata kwenye kusifu na kuabudu. Hilo ndilo eneo ambalo Mungu anataka atambulike yeye ni Mungu au wewe ndiye Mungu. Kwa sababu unachokiabudu ndio Mungu. Ukishaleta ujinsia hapo mahali, unajiondoa uweponi. Njia rahisi sana ya kurudi uweponi na kuishi uweponi na kudumu uweponi, mwanaume itambue sifa na kuabudu kuliko wanawake. Hilo sio swala la jinsia, hilo ni swala la kiagano aliloliweka Mungu. Na kwenye Zaburi 22:3, Zaburi 22:3, Zaburi 22:3, Zaburi 22:3 anasema yeye huketi katika sifa. Na kwa sababu anaketi katika sifa, unapojihusisha na sifa automatically umejihusisha na uwepo wa Mungu. Unapojihusisha na sifa, angalia wakati wa kusifu na kuabudu, wanawake wanaume wanaweza kuwa wamesimama wanashangilia, mwanaume anakaa, anaweza kuwa na simu yake, mwanaume anaweza kukaa anaangalia ukuta, fundi alivyopiga plasta, alivyokosea kupiga rangi. Hii ni kwa sababu sisi tumefikiri kwamba sifa na kuabudu ni aibu. Wakati Daudi anacheza, kuna mtu alimtazama alafu akamdharau moyoni. Yule mtu hakupata mtoto.
Nilipata.
Umepata?
Kwenye Samuel wa pili mlango ndio.
Ni Samuel wa pili.
Samuel wa pili mlango wa 10, mlango wa 6.
Samuel wa pili mlango wa 6
Mlango wa 6 kuanzia mstari wa 14.
14. Hebu some.
Anasema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Aha.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Yeah.
Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mjini mwa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Aha. Akamdharau.
Moyoni mwake.
Kwa nini huyu alimdharau Daudi? Alimdharau mwanaume kwa sababu alikuwa anacheza akimsifu Bwana. Na kwa sababu alimdharau Daudi kwenye sifa na kuabudu, huyo mtu kuna pigo alipata. Unalifahamu? Kwa hiyo eneo la sifa na kuabudu huwa halina mizaa. Eneo la sifa na kuabudu huwa halina mizaa. My friend, pale ndipo Mungu anafunua na kufahamu kiwango cha upendo wako kwake. Sio kwenye maombezi. No, no, no. Kwa sababu kwenye maombezi hata Mganga wa kienyeji akizidiwa huwa anaenda kuombewa. Sifa na kuabudu inafunua kiwango chako cha upendo kwa Mungu, wala sio kutabiriwa, kwa sababu kila mtu anataka kutabiriwa, hata wapagani wanaweza kutabiriwa, lakini sifa na kuabudu ndio mahala ambapo unaweza ukafunua upendo wako kwa Mungu. Sio eneo la kupuuza. Lakini leo angalia wanaume imekuwa tofauti. Leo tutafanya maombi baadaye na Mungu ataiachilia roho ya kusifu na kuabudu juu yako katika jina la Yesu. Wakati watu wanaabudu, wanawake wanaweka mikono juu. Ni ngumu sana kumkuta mwanaume ameweka mikono juu, kwa sababu anasema mimi siwezi kusulubishwa, mimi ni mwanaume, huwezi kuniweka chini ya ulinzi. No! Ile inaonyesha kwamba unamtambua yeye ni nani. Haleluya. Leo hiyo roho itatuacha na toka hapo tutarudi uweponi katika jina la Yesu. So nimesema tunajitenga na uwepo kwa uovu. Sawa? Namba 2 nikasema tunajitenga na uwepo kwa kupuuza mambo ya kiroho au kwa kukataa kumtafuta Mungu kwenye maeneo haya: neno, maombi, utoaji, kusifu na kuabudu, kupenda ibada. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ukisimama nayo utarudi uweponi. Hayo ndio mambo ukisimama nayo yatakushikilia uweponi. Hayo ndio mambo ukiyapuuza yatakutoa uweponi. Hayo ndio mambo ambayo unaweza ukafunua na ukajionyesha kuwa wewe ni mwanaume. Mwanaume wa kweli huwa anasifu na kuabudu. Mwanaume wa kweli huwa ni mtu wa ibada. Mwanaume wa kweli huwa anasimama kwa miguu yake. Mwanaume wa kweli huwa anamtolea Mungu. Mwanaume wa kweli huwa ni mtu wa prayer, maombi. Mwanaume wa kweli huwa ni mtu wa neno, kwa sababu mwanaume ndiye aliyekabidhiwa neno kwa ajili ya kufundisha wengine. Simama kwa miguu yako.